Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi sisimame hapa sawa pasta, lakini nasimama hapa sawa baba ya Paul.
Amen. Amen.
Kwa kweli nitaongea kwa machache kuhusu mtoto wangu Paul.
Kabisa.
Paul hakutoka ndani ya mti. Paul ana wazazi. Alikuwa na baba ambaye anaitwa Malimtoto. Yule baba alikuwa na jina kubwa sana Butembo. Alikuwa na mali yake, tajiri wa kupindukia. Lakini wakati ungeangaliaka Paul kwa utulivu wake, kwa kunyenyekea kwake, haungejuaka kama anatoka mfamilia ya matajiri. Kwa hivi Mungu alipenda mzee sana akamchukua, lakini mama angali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo ni nani? Huyu kijana gisi mnamuona hapa, gisi tu sura yake iko. Tafadhali na mimi mniachie wakati. Hivi mnaona Paul iko, Mungu alimsaidia akampatia hii utulivu ya kunyenyekea. Na huyu kijana wangu nafikiri tayari nilishaka kupatia baba ushuhuda namna gani Mungu aliruhusu tujuane na Paul. Paul alipotoka Kongo, Mungu akasaidia akafika kwa mikono yangu. Na wakati alifika kwa mikono yangu, ilibidi nianze kuongea na Paul. Kakia kugundua huyo jamii ni mtumishi wa Mungu. Nikampokea vizuri, tukafanya huduma pamoja, na mengine mambo mengi siwezi kusema, lakini mzee anaijua. Mengine mambo siwezi kusema mazuri ambayo niliona kwa kijana wangu Paul. Naweza kusema tu hivi ya kuwa mtoto wetu hapa ameangukia, amepata kitu ya thamani.
Amen.
Ameangukia.
Amen.
Amepata kitu ya thamani.
Amen.
Amepata kitu ya thamani. Huyu kijana mimi niliambia baba yangu ya kuwa mimi nashuhudiaka Paul sawa vile mimi namjua nje, lakini nilisema mambo ya ndani ni siri ya Mungu.
Asili ya Mungu mwenyewe.
Lakini mimi nasemaka mambo yenye mimi najua kwa kiana wangu. Na alipoanza kuchumbia mke wake ilikuwa story kubwa. Nakumbuka mtoto yangu alinipigiaka simu akaniambia, ndio vile Mungu amenisaidia nimepata mchumba. Nikamwambia mtoto wangu umepata nani? Mchumba. Basi lakini kwa bahati nzuri, juu nafikiri mimi hiyo wakati nilitaka kumwambia hapana, hapana, hapana.
Mm.
Hapana, pastor, hapana, acha kwanza. Lakini wakati aliniambia, baba yangu, nimeangukia munyumba ya mchungaji. Na ilibidi nimwambie ni mchungaji nani ule. Ibidi nimuulize. Na wakati aliniambia Mchungaji mmoja kutoka Kongo wa AOG, jina yake Pastor Amani. Huyo njoo ndani ya hiyo nyumba njoo nimepata mtoto.
Amen.
Hapo hapo nilisikia moyo inajaa furaha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikasikia moyo unajaa furaha.
Amen.
Mimi nikamwambia mtoto wangu usiache. Usiache tena, sababu ninajua baba yake ni mtu wa Mungu na ana mafuta kubwa.
Amen.
Nikajua ya kuwa kijana wangu, na sawa vile mama anasema, amepata msichana ambaye ana mashauri yote.
Amen.